Kama una bidhaa au unatoa huduma yoyote ile, moja ya ujuzi muhimu sana ni uwezo wako wa kuuza. Kumbuka wakati fulani Robert Kiyosaki aliwahi kuulizwa, mtaalamu wa mambo ya fedha, kwamba ni ujuzi gani ni wa muhimu sana. Alitaja aina mbili ya ujuzi, lakini mmoja wapo alisema ni ability to sell. Haijalishi una bidhaa nzuri au huduma nzuri kiasi gani, lazima ujue namna gani unaweza ukaiuza. Na ndio maana nataka tuangalie siri nne za kukufanya uuze zaidi. Ya kwanza kabisa ambayo siri zote zimebebwa na kitu kinaitwa value proposition, kwamba ni thamani gani ambayo wewe unaipeleka katika jamii inayoweza kumshawishi mtu kuweza kununua. Kwa hiyo kuna vitu vinne vinavyotokana na value proposition. Cha kwanza kabisa tunaita ni relevance au umuhimu wa bidhaa huduma ambayo unaitoa. Mara nyingi sana watu wanapotaka kuuza bidhaa huduma wanajaribu kutuelezea aina ya bidhaa ilivyo, ubora wake ulivyo, lakini tunasema ili uweze kuuza zaidi, kitu cha muhimu zaidi ni kuelezea relevance. Relevance maana yake nini? Relevance inakuwa katika makundi mawili. Cha kwanza ni kueleza bidhaa huduma yako inatatua tatizo gani. Inatatua tatizo gani hasa? Ni rahisi sana kusema hii ni bidhaa nzuri, ni rahisi sana kusema hii bidhaa ni ya bei rahisi, lakini je, inatatua tatizo gani? Kwa hiyo eneo la kwanza relevance ni kujua what problem does it solve. Hivi kweli mimi nikiitumia itanitatulia tatizo gani? Lakini cha pili unaweza ukaangalia ni matokeo gani mtu atayapata akitumia bidhaa yako. Ukishindwa kucommunicate haya mambo mawili, itakuwa ni ngumu sana kufanya uuze zaidi. Watu wananunua kitu au wanatumia bidhaa kwa sababu wanajua kuna tatizo wanalitatua au kuna matokeo wanayatafuta. Ndio maana mara nyingi ukiangalia bidhaa ambazo zinatangazwa ambao wanatumia strategy nzuri, watakuwa wanakuambia kwamba ukitumia hivi utapata matokeo haya. Kwa hiyo na wewe pia swali ambalo ningependa kujiuliza leo kwamba je, katika bidhaa unayouza, katika huduma unayotoa, hivi nikikuuliza bidhaa huduma yako inatatua tatizo gani au inatoa matokeo gani kwa mteja, unaweza ukaniandikia sentence. Ukishindwa kuandika hiyo sentence, tafsiri yake ni kwamba bado hujaweza kufanya value proposition yako vizuri. Kwa hiyo jaribu kutafakari na kujiuliza, hivi kweli bidhaa yangu na huduma yangu inatatua tatizo gani au inaleta matokeo gani kwa mteja? Jambo la pili ambalo unatakiwa kuliangalia katika kuuza zaidi kwenye value proposition, tunasema lazima uwe na uquantify your value. Kuquantify value yako ni kusema zile specific benefit, faida maalum ambazo mtu ataweza kuzipata. Usizungumze tu general. Kwa mfano mtu anauza bidhaa anasema hii bidhaa ni nzuri kwa afya. Hapana, hapo bado unakuwa hujafanya value proposition nzuri. Unatakiwa uelezee specific benefit ambazo huyu mtu anaweza kuzipata, faida kwa umaalum wake ambazo mtu anaweza kuzipata. Kumbuka wale waliosoma kozi ya na mbinu za kuuza zaidi, nilizungumza kwamba features tell but benefit sell. Tunasema features tell, benefit sell. Watu wengi wanapokuwa wanauza wanazungumzia features. Anakuambia kwamba hii kitu bana imetoka si Ujerumani, hii kitu bana unajua ina kilogram fulani, hii kitu bana unajua inadumu kwa muda mrefu, hii kitu bana imetengenezwa kwa material mazuri. Sasa hizo ni features. Sasa tunasema features they tell. Vile vitu, sifa za bidhaa zinazungumza, zinamwambia tu mtu hicho kitu ni nini, lakini kinachouza kwenye bidhaa tunasema ni benefit. Benefit ndio zina sell. Kwa specific benefit za bidhaa yako ni ipi? Specific benefit za huduma yako ni ipi? Mtu akitumia kwa hakika kitu gani maalum kitatokea ambacho kama angekuwa hajatumia ile bidhaa kisingeweza kutokea. Jambo la tatu ambalo unaliangalia tunaita ni differentiation. Differentiation ni kujitofautisha, kujitofautisha na watu wengine. Na namna nzuri ya kujitofautisha ni kumpa mtu sababu kwa nini anunue kwako na asinunue kwa mtu mwingine. Na unaposema hii haimaanishi kwamba uwataje competitors wako, wale washindani wako, au wapondee au wakandie, useme kwamba yule fulani bidhaa yake sio nzuri. Hapana, huhitaji kumkandia mwingine ili wewe uonekane bora. Jaribu kuonyesha ubora wako ili mtu ajipime mwenyewe katika akili yake na ataona tofauti ulionayo kati yako wewe na watu wengine. Kwa hiyo swali inakuwa ni why should they buy from you? Kwa nini wanunue kwako? Ni kweli una duka unauza vitu, ni kweli unauza nguo. Kwa nini ninunue kwako nisinunue kwa mtu mwingine? Ni kweli una restaurant lakini zipo nyingi. Kwa nini niende kula kwako nisile kwa mtu mwingine? Ni kweli una saluni, kwa nini nije kwako nisiende kwa mtu mwingine? Tunasema differentiation. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho ninakipata kwako kwa mwingine ninakikosa? Kwa maneno mengine ni kusema kwamba kuna kitu gani nitakikosa kama sitatumia huduma au bidhaa yako. Ukishindwa kucommunicate, tafsiri yake ni kwamba unaanza kumpoteza mteja na anaondoka katika himaya yako. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa kuliangalia na kuzingatia sana kwenye value proposition, kumfanya mteja wako anunue zaidi, tunasema avoid hyper statements.
Epuka yale maneno ya kufanya bidhaa yako ionekane ni ya ajabu sana kuliko kawaida, na unafanya exaggeration. Kuna watu ambao wakiuza bidhaa yani wanapitiliza namna wanavyoisifia. Sasa tunasema unapofanya hivyo utapoteza trust kutoka kwa mteja wako, kwa sababu mara nyingi unakuta difference ya bidhaa yako au huduma yako na mwingine ni kweli inaweza ikawa kubwa, lakini sio kubwa kiwango cha kutisha sana. Okay? Kwa hiyo avoid, epuka kutumia yale maneno ambayo yanafanya kama vile bidhaa yako ionekane ni ya ajabu sana. Unasema maneno kama vile you have never seen this before. Ni maneno mazuri, lakini je, ni kweli kwamba hiyo bidhaa mtu ni kama vile akiitumia hajawahi kuiona kabla? Kuna maneno kama kwa mfano miracle, this is a miracle product. Unamtengenezea mtu expectation, kwa sababu kumbuka disappointment huwa inatokea pale ambapo expectation na experience huwa zinatofautiana. Kwa hiyo mteja unapompa very high expectation akapata very low experience, umempa matarajio makubwa lakini anachokipata ni kidogo. Hapa inatokea disappointment, na ikitokea disappointment, maana yake huyo mteja umempoteza na sifa zako atazieleza vibaya kwa watu wengine. Kwa hiyo jiepushe ku-exaggerate kile kitu ambacho bidhaa yako inaweza kufanya. Ni vizuri utoe matarajio kulingana na uhalisia wa bidhaa yako inaweza kufanya nini, ili uendelee ku maintain, uendelee kubakia na ile uadilifu wako, uendelee kubakia na ile integrity ambayo watu wanakupatia. Sijajua katika biashara au unayofanya sasa, bidhaa unayouza, huduma unayotoa, ni eneo gani unafikiri unataka kuanza nalo leo na utaanza kwa namna gani ili uuze zaidi? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, lakini ningependa nikushauri kama bado hujafanya kozi yangu ya online ya mbinu za kuuza zaidi, ambayo kozi hii imebadilisha matokeo watu wengi sana kuwafanya wauze mara 2, mara 3, mara 6 ya vitu ambavyo walikuwa wanaviuza. Tafadhali tumia namba hapo chini uweze kujiunga, au pia unaweza ukaagiza kitabu cha mbinu za kuuza zaidi na utakipata na kitakusaidia zaidi. See you at the top.